Askofu Dr. Boaz Kazeba. Kuzaliwa. Marehemu Askofu Dr. Boaz Kazeba alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 1947 kijiji cha Kinyika, Maameni, Kasulu, Kigoma. Elimu. Marehemu Askofu Dr. Boaz Kazeba alianza shule ya msingi mwaka 1958 katika shule ya Kinyika na kuhitimu mwaka 1964. Baadaye aliendelea kielimu. Marehemu alisoma vyuo mbalimbali vya kibiblia ngazi ya diploma mpaka PhD. Diploma mwaka 2003, digrii mwaka 2016, master 2019 na PhD mwaka 2022. Kuhama. Marehemu Askofu Dr. Boaz Kazeba baada ya wazazi wake kuhama kijiji cha Kinyika na kuhamia Nyumbigwa, kijiji cha Ujamaa, naye alihama pamoja na wazazi wake. Baadaye Bishop Dr. Boaz Kazeba alihama kutoka kijiji cha Nyumbigwa na kuhamia Mwanza na kuendelea na biashara mbalimbali hapa Mwanza. Kuitwa katika utumishi. Askofu Dr. Boaz Kazeba aliitwa na Mungu kumtumikia akianzia shule ya msingi Bugarika mwaka 1993 na baadaye kupata uwanja hapa Bugarika na kuanza kujenga kanisa la kuabudia la awali na baadaye kuanzisha ujenzi wa kanisa kubwa ambalo lilikuwa limefikia kiwango cha kuwezekwa. Ugonjwa. Askofu Dr. Boaz Kazeba alianza kuugua mwaka 2020 kwa kusumbuliwa na presha na figo kufeli, moyo na ini. Alianza matibabu katika hospitali ya rufaa Bugando hadi umauti ulipomkuta tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023 usiku. Marehemu ameacha mjane mmoja na watoto 6, wa kiume mmoja, wa kike watano na wajukuu 17 na kitukuu mmoja. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani kubwa kwa madaktari wote wa hospitali ya rufaa Bugando kwa juhudi zao walizozitoa kujaribu kuokoa maisha yake. Pia shukurani ziwaendee shirika la NHIF pamoja na mkulima wake Moses Lawrence Mwagoa kwa kujitoa sana kupambania uhai wake kwa huduma zote zilizokuwa zikitakiwa katika hospitali ya Bugando, bila kumsahau Julius Mbise pamoja na Imani kwa misaada yote walioitoa. Mungu awabariki. Pia shukurani za pekee zimwendee mke wake Penina Boaz Kazeba kwa kazi kubwa aliyoionyesha katika kusimama kutoa huduma kwa Dr. Boaz Kazeba wakati anaendelea kuugua. Mungu ambariki, bila kuwasahau viongozi wa AGCCI ngazi ya taifa hadi jimbo, bila kusahau makanisa yote ya jimbo la Mwanza na umoja wa makanisa ya Bugando. Mungu abariki. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Tuseme amina.
Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mnisamehe kwa sababu mimi ni mzee sasa. Nikikaa sana hivi miguu inashindwa kuinuka. Nitaongea na huku nimekaa. Bwana apewe sifa. Napenda kumshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ilimpendeza Mungu. Kama ni kuomba tumeomba sana, kama ni kulia tumelia sana, lakini Mungu ilimpendeza kwamba ampumzishe mtumishi wake sawa na mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ninawaomba wanafamilia na ndugu wote tuwe na amani, tuwe na uvumilivu, tujue kwamba baba yetu mbinguni ametulia, amepumzika, Mungu amempumzisha damu, Mungu amempumzisha na kazi zote alizofanya alifanya kwa ajili ya utakatifu. Na Mungu awabariki, muwe na faraja, muwe na imani, muangalie Yesu, muangalie Kristo pale Kalvari aliangikwa kwa ajili yetu. Na kwa hiyo muwe na imani hiyo, imani itawasaidia. Mlie mkiwa mnalia, mna matumaini kwamba baba yenu na ndugu yenu na ndugu zetu na mchungaji wetu tutamkuta mbinguni.
Lipewe sifa.
Sante, barikiwe. Sante, barikiwe mama. Sante, sante. Mwanao amelala, yeah, amepumzika kwa imani. Sante mama, Mungu akubariki. Twende moja kwa moja kwenye gari. Mwacheni tu, nendeni naye pole pole. Nenda naye pole pole, nenda naye pole pole. Asa ataka mbebe. Haleluya, wajukuu hawa hawataki atembee. Okay, sasa naomba pande hii tuanze kwenda moja kwa na baada ya kuwa tumemaliza kuzika, tunarudi kwa ajili ya, naomba tuongeze spidi. Spidi. Chap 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 chap. Baba amelala, shujaa wa Injili, mpambanaji. Ya ongeza mwendo, ongeza mwendo. Jitahidini, tuko nyuma ya muda. Mwili tayari umeshafika. Jitahidi watu wa vyombo, si kama nasikika, si naeleweka. Mtu wa vyombo, naomba tusikilizane. Mtu wa vyombo, semeni kama mnahitaji nguvu, vijana wapo wasaidie. Kama ni kushusha ishushwe. Semeni mnataka tufanyeje? Yes, hapo sawa. Warudi reverse. Wasaidie sasa, waelekezeni watumishi. Gari ya mwili imefika.
Toa mashine hiyo. Tunaomba wazee kaeni pembeni. Vijana wote njoni hapa vijana.
Naomba tusaidiane kuchukua mwili na kuleta.
Scout. Akae mbali, scout.
Naomba pole pole tu, pole pole. Sasa sikia, kichwa kinaangalia hivi. Kwa hiyo nyie mngeenda hivi.
Hapo sapota huko mbele huko.
Kuna kitu kilichoangukia chini.
Kuna pazia iko chini.
Yeah. Lakini mimi nilisema mweke chini, nyie mkasema mweke juu. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi?
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema na ukuu wako. Ulikuwa pamoja nasi katika ibada ya nyumbani, umetusafirisha salama. Tunapoendelea na kipindi hivi, tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu na jeshi la malaika wakae pamoja nasi katika jina la Yesu, shiriki pamoja nasi. Amen.
Gospel Church International, kifupi AGGCI. Tunasema ni shujaa amelala. Ameifanya kazi tangu wito wake alipoitwa na hata wakati huu ambapo mwisho wake umefika. Kila mwenye mwili ana mwisho, awe nabii, awe mtume, askofu, mwalimu, mchungaji, shirika, ana mwisho. Baba yetu amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa na mambo mengi. Nidondoshe, maana huku ninateseka, maana huku ninaona shida, anisaidie. Hiyo nafasi haikupatikana. Kumbe nafasi iliyo njema, kumbe nafasi iliyo rafiki, nafasi iliyo salama ni wakati ukiwa hai hivi umkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili siku ile ijapo uwe kwenye mikono salama.
Tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye tuonane, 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 tuonane. Oho, laza hivyo. Subiri. Sante baba zangu, watu wakuje hivi kwa wingi, sio bure, sio bure, sio bure. Sante, sante. Aya, asante. Na umerudi katika udongo, lakini Mungu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Amen. Sante. Baada ya zoezi hili, niombe basi watu wachache, watu wachache. Haleluya. Watoto, lakini ilikuwa baada, anyway, watoto wekeni. Baada ya watoto waje kaka, kaka wa marehemu, sijui kama wako hapa au tumwache nyumbani. Watoto mkishamaliza, kaka, kaka. Nyuma ya kaka waje dada, wachache tu, wachache, wachache.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Bishop Elia William Mashaka wa kanda ya kati ya Dodoma. Napenda kumzungumzia maisha ya mtumishi wa Mungu Dr. Askofu wetu makamu Mzee Kazeba kwamba alikuwa ni shujaa wa imani. Kwa sababu gani shujaa wa imani? Miaka 30 ameweza kuisimamia haki kwa ajili ya imani ya kweli, na kama neno linavyosema, wote watakaosimama katika kweli watauziwa.
Naomba mwenye ile nini, mataji, mashada, sio mataji.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kutokana na kweli aliyosimamia, baadhi ya watu wakawa wamemchukia, wengine wakamtenga, wakachochea chuki kwa sababu ya kusimamia ile kweli aliyoiamini, kwa sababu Mungu wetu ni kweli.
Kwani mataji na mashada utofauti wake ni nini? Haya bwana, Kiswahili hicho hicho nilikuwa nawaambia. Haya, lete hiyo. Haya, haya, mashada ni kuweka kaburini, mataji ni ya kuvaa shingoni.
Pamoja na yote, bado ukweli utasimama.